Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Na uhali gani mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumanne Agosti 8, sisi tumeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe, ndugu zangu hapa Ali Upuju, Betha Mswaga, Abdul Mkenge mkunga huyo pamoja na Leila.
Eh. Mary.
Bwana, karibu hapa mezani tuna magazeti matatu pamoja na magazeti mawili ya michezo kwa maana ya Betha.
Mm.
Tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra.
Sawa, basi mimi na Nipashe Mwanga wa Jamii, Mwananchi pamoja na Habari Leo, gwiji la habari. Kwa kuanza nasema ripoti maalum usafishaji kucha mitaani unavyobeba hatari kiafya.
Mm.
Hili ni swala ambalo tunaona wadada wengi sana, imekuwa ni katika sehemu ya vijana wengi sasa hivi mjini, ni kama biashara mkunga.
Mm.
Na tunaona mkunga maeneo ya kwenu wako wengi sana Kinondoni.
Mm. Eh, Kinondoni.
Ofisi vile viko, kuna mmoja sio anaitwa Amani Kucha pale.
Mm.
Umeelewa? Ni ofisi fulani ambazo wakina binti Kigoli wanakuwa mara nyingi sana wanakuwa wanaenda kusafisha kucha, umeelewa, kubandika, haya masuala ya miguu sijui kufanyaje nini nini.
Mm. Hata mimi naendaga kusafishaga kucha. Kubandika rangi, pedicure, manicure.
Kwa sasa imekuwa katika athari ya kuwa hatarini kiafya, ni katika namna ambavyo kuna wale wengine ambao wanaotembea mitaani unakuta ana kidde chake tu.
Eh.
Inakuwa sio biashara tena
Sio
Ah.
sasa.
yani sasa yule anakuwa akipita hivi kwa mfano mtaani akiona wakina Lela wamekaa nje. Bwana vipi?
Eh.
Hauna nini? Hauna nini?
Eh.
Akija pale anatumia vifaa vile vile.
Ambavyo havijakuwa sterilized.
Simenielewa? Yaani kusema katika namna ambayo labda unaweza kukuta labda vimeweza kuchemshwa baada ya katika namna, yani kuua
Eh. Eh, saluni ukikuta unakuta wanavichemsha na moto moto.
si umeelewa? Kwa hiyo hatari kiafya imekuwa katika namna hiyo.
Eh. Eh.
Maambukizi unaweza kukuta sasa kuna magonjwa.
Na unajua nini upuju kunakuwa
Lakini engo ya pili mnajua hiyo athari yake ni nini?
eh.
Mimi nimekuelewa mkunga.
Engo ya pili, wale wasafisha kucha wanakuwa wanawachukua hao wadada wanawasafisha kama madem zao
Mm.
Na ni kweli, na ni kwa sababu gani ngombe pia Mkenge?
Eh. Kwa kusafisha kucha.
au mabibi, tunaita mabibi, yeah.
Unasikia Mkenge? Unakuta mwanaume amekaa zake chini pale anamsafisha kucha, kalitoa mguu kama namna hii.
Mm. Mm.
Na mguu unakaa hapa shehe.
Alafu sketi imepanda huko juu.
Unamasajiwa.
Lakini sketi umeona inakoelekea?
Mguu unakaa hapa.
Sketi kwa huku kaka. Kwa hiyo jamaa kazama chini na anatengeneza kucha, alafu nakuta ule mguu umekuja juu.
Mm. Kwa sababu niwaambieni mani.
Kwa sababu msafisha kucha naye binadamu,
Wategemea nini? Sasa
Mm.
ana moyo,
na ngozi
Kenge.
ana damu
ina sense.
Kenge.
Na ngozi ina sense.
na ngozi na sense.
Sikiliza nikwambie nani ile nani pedicure inavyofanyika ni kwamba inatoka kutoka kwenye miguu, vidole
Wategemea nini?
Mguu mpaka wapi?
vya miguu mpaka kwenye goti hapa.
Mpaka sasa siku hizi wamepitiliza.
Kwa hiyo baada ya kunani
Siku hizi
Mpaka juu ya paja.
hadi haiwezi kupanda mpaka kwenye paja, hilo ni jambo
wamepitiliza.
Subutu.
lingine bana.
Sawa.
Siku hizi wamepitiliza.
Habari nyingine anasema, habari nyingine anasema jopo madaktari bingwa mifupa Marekani laweka kambi nchini.
Sawa sawa.
Ndio.
Ukumbi wafurika, hukumu kesi ya bandari ikisogezwa.
Mm.
Ukitaka kupata habari hiyo basi kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
La Nipashe Mwanga wa Jamii.
Jamii.
Gazeti ndo kama unavyoliona hili hapo.
Eh.
Umeona mtazamaji, kamata gazeti lako basi uweze kusoma kwa undani zaidi. Naweka kando gazeti la Nipashe, nikamate gazeti la Mwananchi. Anasema rushwa kutoaminika tatizo kwa vijana wetu. Ni kauli ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango akisema ukosefu wa maadili pia umekuwa ukichangia vijana kutopata fursa, atoa maagizo.
Mm.
Hiyo kweli kweli, yani kuna changamoto kwa sisi vijana, na ndio maana ukuta kwenye mpira ukishakuwa na miaka 30 wewe unaitwa mkongwe, lakini kwenye siasa ukiwa na miaka 30 unaitwa chipukizi.
Mmomonyoko wa maadili. Mm. Mm. Mm.
Kijana.
Kwa hiyo unakuta kijana kuanza kuaminiwa, huyu ana miaka 30 bwana, huyu dogodogo, juu akili yake bado haijapoa.
Haijakuwa.
Sio, umeelewa? Kwa sababu tuna vitu vingi katika mikono yetu ambao tunajua labda reference zipo.
Ndio.
Ndio.
Unakumbuka ule David Felician aliaminiwa nini akafanya?
Mm.
Kwa hiyo unakuta unaweza ukawa una matilio kichwani kwako, yani hauna shida, lakini shida ambayo inakuwa disqualify wewe ni kijana. Kuna muda unaweza ukafanya kitu atuangalie sasa katika engo nyingine, yule kijana nilipokuwa ni kijana, sio, umeelewa?
Bado.
Kwa hiyo tuna hiyo changamoto, na amesema ni rushwa,
Amesema rushwa kutokuaminika. Yaani rushwa kutoaminika tatizo kwa vijana.
Tatizo kwa vijana wetu.
na hiyo rushwa sasa tunapenda vitu vingi kwa shortcut.
Yaani katika utaratibu ambao unapaswa kupita hapo, fanya hivi, fanya hivi, unarahisisha.
Yaani kwa utaratibu.
Kwani tunafanyaje hili jambo? Ah bwana, sasa hili jambo tunatakiwa tulifanye katika njia hii. Ndio vijana, lakini angalau ukienda kwa mtu ambaye ni senior, anaweza anakusikiliza afu anakupa utaratibu. Na tukipa utaratibu hatutaki.
Na ni kweli kabisa. Ni kweli unachokisema. Bana, anasema kamari janga hatari vyuoni. Wana wanapiga sana kamari mwanangu.
Mm. Eh.
Tatizo, hebu isome hiyo para.
Unajua
Hebu isome hiyo para.
Kamari janga hatari vyuoni, anasema ndoto za wanafunzi wengi huishia njiani kwa kutumia ada, fedha za malazi kwenye kamari.
eh. Mm. Mm.
Profesa Kusikilwa aeleza ukubwa wa tatizo vyuoni na madhara yake.
Mm.
Alieliwa shilingi milioni 4 za ada, laki 4 za ada, afunguka mazito.
Laki nne, laki nne, laki nne ile. Kumradhi, laki nne.
Yaani mwamba amepewa pesa akalipe ada.
Mm. Eh. Eh.
Mkunga shakukuta nini?
Yaani hiyo sio tu mkunga, hiyo inakuta wanafunzi wengi wanahuwa wanakula ada, alafu baadaye sasa kwenye kuitafuta hiyo ada inakuwa inaleta shida.
Leila, ngoja nikatishe mdogo wangu, ngoja nikatishe. Issue ya kamari au tuseme tu neno betting sio kwa wanafunzi peke yake.
Mm. Mm.
Sasa hivi hiyo ni janga.
Ni janga la dunia.
Lakini kubwa, asilimia kubwa kwa vijana na wanafunzi wa vyuoni.
Nakwambiaje Leila, nisikilize mimi. Ligi zimeanza wiki iliyopita.
Mm.
Ufunguzi wa ligi umeanza.
Mm.
Tanga ligi kwetu hapa Tanzania ligi inaenda kufunguliwa kesho pale Tanga Mkwakwani. Ligi nyingi zimeshaanza.
Mm.
Kama ligi ya Uingereza tumeona Community Shield ya Arsenal na Man City.
Tumeanza Arsenal wameshinda.
Eh.
Boss, miongoni mwa majanga ambayo ni makubwa sasa hivi, hao wanafunzi waeke pembeni.
Eh.
Kuna baba wa familia, watu wa rika zote. Sasa hivi
Wewe rika zote. Lakini naona ni vijana. Unaona kama
We.
Wanabeti.
vijana, wewe unaona vijana kwa sababu gani? Sio wanakuonyesha onyesha mikeka yao.
Hivyo wewe.
Kuna mtu achia mikeka yake afu anakula buyu tu.
Welela, hivi unajua kuna mtu anatoka Mbagala Gongo la Mboto, anakuja mjini Posta kabisa katika ofisi ya betting, kakaa na mkeka wake papa anachola, ana bajeti yake tayari kashaiweka.
Yeye utamuona hivi anaangalia. Anapita pitia.
Aendi jobu.
Leo mimi na 20,000.
anataka hela ya urahisi hiyo.
Kazi hiyo ndo kazi yake.
Ndo kazi yake, mtu anakuja mjini kwa kazi hiyo tu basi.
Ataamka asubuhi.
Si
Devi
Hana kazi
ndio kazi yake?
vipi?
nyingine.
Si ndio hiyo anajua akishinda atapata hela kiurahisi tu, kwani kwa kutabiri
Sasa katika hali ya kawaida hiyo,
Sio kwa urahisi, anaumiza kichwa, sio kwa urahisi kama
tabiri tu.
katika hali ya kawaida hiyo ni sasa hiyo
unavyofikiria.
Lakini
kazi.
Lakini pia
inavunja.
Kazi kwa watu wengine.
Hiyo kazi.
Kweli?
Ni kazi.
No, nisikize kitu kimoja.
Inaingizia mapato serikalini ndio kwa sababu hiyo.
Nisikize kitu kimoja. Yeah, nisikize kitu kimoja. Nisikize kitu kimoja.
Eh.
Hivi unajua betting zilianza muda mrefu.
Eh.
Hazijaanza katika makampuni ya
Eh.
mipira. Sema haya makasino tunayoyaona mjini Posta wapi, Kariakoo, hizi zote ni betting toka muda mrefu.
Mm. Eh. Mm.
Sema kule ukiingia mtu anaweka milioni 5, milioni 10, mtu anabeti.
Lakini sasa betting inavunja productivity ya mtu.
Akipiga amepiga.
Yaani ule uzalishaji labda wa
Lakini hapo unaweza kukuta kazungumzia ile kamari ile ya kuchezesha chezesha naniliu. Kuna vidude fulani hivi huoga na vichezesha.
Hiyo sio betting.
Hizo hiyo so kama hiyo sasa hapo. Hizi betting hizi.
Hayo makubaliano, atakayeliwa ameliwa.
Sawa. Habari nyingine nasema Lissu ashangaa dola kutoweka, azuru kaburi la mawazo Geita. Bosi mpya TANROADS anika mikakati yake.
Sawa sawa.
Niweke kando gazeti la Mwananchi.
Kwa habari zaidi watembelee gazeti la Mwananchi, ndio
Mwananchi. Sasa nimalize na gazeti la Habari Leo, gwiji la
Eh.
la habari Tanzania.
habari Tanzania.
Tanzania.
Anasemaje sasa? Anasema mume asimulia mkewe shemeji watatu kufa kwa pamoja.
Ehe.
Hii ni katika ile ajali ambayo ilikuwa imetokea, watu ambao walikuwa wametoka Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro katika msiba vile vile.
Eh. Mm. Eh.
Walikuwa wanaenda kuzika.
Ndio.
Katika msiba wa mtoto wa babao mdogo. Umeelewa eh?
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ni familia moja, kulikuwa kuna kaka na dada watatu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa jana mume ndo alikuwa anasimulia jinsi mara ya mwisho alivyokuwa anawasiliana na mke wake kuelekea katika msiba, na mke naye alikuwa anahusika katika namna moja au nyingine kukusanya baadhi ya michango ya hapa na pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kulikuwa kuna baadhi ya ile complain, mume anamwambia bwana, kuna watu huko wamechanga lakini majina yao bado hujawaandika.
Okay.
Umeelewa? Yaani hapo watu wako safarini, mume anawasiliana na mke wake, bwana hakikisha kuna fulani unajua ametuma hela, hebu muingize. Lakini sasa mwisho wa siku baadaye anakuja hapo Chalinze, mjini Chalinze tu hapo Pwani, ajali ikawa imetokea.
Ndio.
Kwa ni yupo kaka mtu na dada zake watatu, ambao katika hao madada
Watatu.
Okay.
watatu ndo mume wa huyu jamaa ambaye jana alikuwa anasimulia katika ile wanasemaga nini mkunga ile Wakristo pale, kuna muda wanatoa historia fupi labda hivi na
Historia.
Wasifu wa
hivi,
Wasifu wa
marehemu.
Wasifu wa
wasifu wa
marehemu.
marehemu.
marehemu, umeelewa eh?
Eh.
Kwa mume alikuwa anatoa wasifu wa mke wake mpaka mara mwisho na nini. Kwa hiyo tuweze kuwapa pole familia ambao waliweza
Sawa.
Eh.
kupoteza, sana sana mama yao yupo, unajua eh? Mama mtu ni mtu mzima, Ameweza kupoteza watoto wake wote wanne.
Na Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi.
Inasikitisha sana. Inasikitisha sana.
Kabisa.
Amina, amina.
Sawa. Habari nyingine nasema mpango vijana muhimu katika kukuza uchumi. Bado ameendelea kusisitiza kuhusu nguvu kazi ya vijana.
Jana kulikuwa kuna kongamano la vijana, kulikuwa kuna kongamano la vijana wa Dodoma pale kwenye ni ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete ulioko Dodoma.
Okay.
Kwa wamezungumza mambo mengi na
Okay.
Ndio.
tukiangalia ni serikali sasa hivi, yani kazi kubwa inataka kufanya ni kuwapeleka vijana mbele, ni kuleta kuwawezesha wao wazalishe kiuchumi, vijana pamoja na wanawake. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo wanaendelea na program zao.
Sawa.
Okay, sasa.
Habari nyingine nasema serikali ya badili utaratibu mikopo ya 10%. Tanzania yazidi kufanya kweli masoko ya mazao. Hiyo ni habari ambayo anasema Majaliwa ataka udhibiti magari ya serikali.
Hapo ni mambo Mama Samia.
Lakini habari picha namuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hapo akiwa ni uwanjani, uwanja wa ndege hapa.
Amefika Mbeya, yuko Mbeya leo, atakuwepo kwenye
Leo ile
Songwe hiyo.
sherehe za
kilele nane nane.
Hiyo ni Songwe, Songwe hiyo.
hapo ni Songwe.
Songwe katika kilele cha
Lakini leo atakuwepo Mbeya kwenye kilele cha
Songwe na Mbeya havijaachana sana.
Songwe ni uwanja wa ndege wa Mbeya.
Ni
Leo atakuwepo katika uwanja wa Sokoine.
Ndio.
ndio kwenye nane nane
Okay. Katika maadhimisho ya sikukuu ya nane nane ya
Ya ni sikukuu ya wakulima hii.
na ndo atakuwa mgeni rasmi.
wakulima.
Unalima mkenge?
Sasa mimi naachaje kulima?
Ndio.
Leila analima pilipili.
Kuna wengine nikwambie mkenge, kuna wengine vijana ambao wamezaliwa da, wamekulia da, hawajui hata jembe linashikwa vipi.
Nalima. Sio pilipili, ile nalima. Mkulima mimi. Sasa hiyo kulima kwa zamani, siku hizi kuna teknolojia.
Nakwambia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa. Betha Mswaga, karibu katika habari za michezo.
Na burudani. Asante David Felician, tuende tukamulike machache kati ya mengi ambayo yamejiri.
Kijiti.
Kijiti nimekipokea.
Na tuendelee.
Sawa sawa.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti nasema kelele zenu mwisho Novemba.
Kweli dabi ya Kariakoo hiyo.
Namuona huku Skudu, huku Ngoma.
Dabi ya Kariakoo inapigwa
Dabi ya Kariakoo.
Hii yote inatokea pale jana ambapo tuliona ligi
Novemba 10.
Ratiba.
ratiba
Ratiba imetoka jana.
Ratiba imetoka.
imetoka. Kwa hiyo kikubwa hasa unajua katika ratiba zikitokaga watu pale jana wanamsikiliza Almas Kasongo, watu wanaangalia hawa wawili wanakutana lini?
Yaani hapa Simba na Yanga lini?
Sawa, kuna Yanga sio anacheza na Ihefu, Yanga sio anacheza na nani?
Sijui KMC.
Hapa hawa ikaja du
Wow, kina nani hao?
Na Novemba naweza kuwa mbali.
Novemba.
Tanga tunaweza katokea hiyo.
Tanga. Bwana. Sasa nasema Simba yaanza Manungu yabaki Uhuru, Yanga yenyewe yakimbilia Azam Complex.
Na KMC.
KMC, JKT na Namungo.
Kwa maana ya uwanja wa Benjamin umefungiwa kwa ajili ya marekebisho. Kwa hiyo vilabu vyetu vimechagua
Kwa hiyo
Lakini mimi nilikuwa naomba labda niweze kuuliza katika haya marekebisho ya uwanja tunarekebisha kwa ajili ya ni swali,
viwanja vya kutumia. Kwa sababu ya matumizi, kwa sababu ule uwanja ya
matumizi yapi?
Uwanja ule unakuja kuchezewa mashindano ya Super Cup.
michezo kuna Super Cup inakuja kufanyika Super Cup hapa.
Super Cup. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwa sababu unajua hii issue toka msimu haujaisha, unajua michezo ya ligi ilikuwa imesitishwa, lakini kuna michezo maalum inachezwa.
Ilikuwa inachezwa.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kwamba hata kama ingekuwa tuseme mzunguko wa tatu wa ligi anakutana Yanga na Simba, manake tungetarajia tuone pale
Ingechezwa kule.
Ya, ingechezwa
ingechezwa. Sawa.
Anasema mechi ijayo ya Ngao ya Jamii ni Singida na Simba, lakini pia tarehe 9 ni Yanga dhidi ya Azam.
kesho hiyo, kesho hiyo.
Kitawaka iko.
Kesho.
Sawa,
Na timu zote tayari zimeshaondoka jijini Dar es Salaam, ziko kule. Alianza Yanga,
Yanga.
No, walianza Singida.
baadaye alianza Azam na
Singida.
Ndio timu ya kwanza kufika Singida.
ndio.
Kufika Tanga.
Kufika Tanga.
Okay, akaja Yanga.
Alafu Azam.
Akaja Yanga na Azam.
Jana Azam.
Sijajua Simba washaondoka au vipi.
Simba nasikia anatoka leo.
Leo
Lakini jana Yanga Azam
wameondoka.
Wameondoka.
Aha.
Simba leo.
Sawa, anasema kwa takwimu hizi Che Malone Fondoh ni balaa. Ni balaa. Mkunga, takwimu zinajieleza lakini za Che Malone
Sasa sijajua katika sorry Mkunga, sijajua katika hizi takwimu ni katika mchezo wa Simba Day, takwimu tunachukua hata katika ile michezo ya Cotton Sport
Ni katika Simba Day.
katika
katika Simba Day.
Hapa
Simba Day.
Okay.
Kwa sababu ndo watu wanaanza kuhesabu kutoka hapo
nazungumzia Simba Day namna
Kutoka hapo.
kwenda mbele.
alikuwa anazungumzia
Okay.
Sasa unamna Che Malone Fondoh tena Cotton Sport tena huko.
hapo.
Cotton Sport.
Na mimi katika hii michezo ya wiki ya mwananchi sijui na Simba Day kwangu nakuwa sio kipimo sahihi.
Simba Day.
Kama mnakumbuka kuna kiungo mmoja hapa alikuwa anaitwa Nelson Okwa. Alipiga mpira mmoja balaa sana katika Simba Day.
Kwenye Simba Day.
Na yeye ndo alikuwa man of the match, na nakumbuka Mtangazaji Baraka Mpenja alimtabiria makubwa, akasema huu msimu wako, huu ni msimu
Alimtaja sana Atakuja kusumbua.
Msimu wako.
wako Okwa. Lakini baadaye ligi imeanza kama akawa haeleweki hivi. Kwa hiyo si kwa Max Nzengeli kwa upande wa Yanga ambaye amepakuliwa minyama mikubwa, lakini pia si kwa Che Malone Fondoh beki huyo kutoka Cameroon kama ambavyo watu wengi wamempa kwenye minyama.
Mikubwa.
Tusubiri kuona siku ya Alhamisi ngao ya jamii.
Lakini vile vile wakumbuke wametoka katika uwanja ambao Simba na Yanga wote kwa pamoja wametoka katika uwanja ambao pitch yake inaeleza namna fulani tucheze mpira.
Hiyo ngoja nikatishe bwana Upuju.
Na wakumbuke, nisikize Mkunga.
Hiyo sio excuse. Kwani kina Che Malone Fondoh yule wamecheza Old Trafford? Ndo nijibu.
Nisikize Mkunga. Mkunga nisikilize.
Kwa sababu akina Malone, unajua nikwambia kitu? Hatupaswi kujiandaa mpuju. Akina Che Malone Fondoh kwa kwenye kuna uwanja hizo za Mtibwa Mkwakwani ndio hizo hizo. Wamecheza wapi Che Malone Fondoh? Kwa yule nani yule Max Nzengeli asema eti uwanja ule mbaya.
Humu humu.
Jamani, wewe umecheza kaiza Old Trafford yule.
Anatafuta excuse huyo.
Huko huko ametoka kwenye nyasi.
Tukumbuke ya Kalinyo.
Nyasi ndefu.
Kalinyo alikuja akalalamika akasema
Ndio nakwambia
Anakwambia yani
kwamba uwanja
at least Angola, at least Angola kidogo.
kuna mtu akitoa excuse unamuelewa binafsi mimi. Akitoa excuse kama yule Skudu Makudubela, unaona huyu ana hoja kwa sababu Skudu ametoka katika taifa ambalo 2010
Unaweza ukamuelewa.
Wamewekeza viwanja pale.
lilihosti finali za kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Kwa kila sehemu kumejaa viwanja.
Sio umeelewa? Yaani South Africa kuna viwanja kati hiyo aliyepo.
Lakini Kameruni nao si washe kuhosti?
Vyenye ubora.
Ah, bwana wewe bwana wewe bwana.
Au viwanja vyao ndo kama zitakuwa vimenanili. Sawa tu, tutakutana Tanga.
Sawa, Mkunga. Mkunga anasema Agasti 15 siku ya kuanza mechi za ligi kuu bara kwa msimu wa 2023 2024.
Tutakutana Tanga. Yaani hiyo tunasema bismillah.
Kwa kumalizia tu anasema Gamondi tuko kamili kufichua siri. Ni siri gani hiyo?
Tusubiri, tusubiri.
Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanasport uweze kujua nini ambacho Gamondi amezungumza humo. Haya, tunaweka kando gazeti la Mwanasport, tunakamata gazeti la Sport Extra. Anasemaje? Konkoni amkosha Gamondi.
Konkoni. Konkoni huyo ni Afizi ambaye ni mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa juzi juzi tu hapa na watu wengi jana. Mimi nilikuwepo katika lile documentary ambayo imeandaliwa na Yanga.
Sawa. Sawa.
Ulikuwepo eh?
Na Fiston Mayele kama alipewa nafasi kubwa sana namna ya kueleza msimu mzima
Katika ile documentary ya msimu mzima.
Msimu mzima.
ulivyokuwa, na huwezi amini bwana, mashabiki wa Yanga bado wanampenda sana Fiston kwa sababu wakati anaonyesha yale magoli yake alikuwa akifunga, mashabiki walikuwa wakipiga makofi, utafikiri kama mechi inafanyaje,
Wananyanyuka.
Mechi
Inafanyika.
inafanyika live. Kwa hiyo huyu Konkoni ana kazi kubwa sana
inafanyika live.
Sana.
kuwasaulisha mashabiki na wanachama wa Yanga kwa kile
Ndio.
Lakini katika vitu ambavyo mimi naamini na mashabiki wa Yanga inabidi waweze kuondoka navyo.
ambacho amekifanya Fiston.
Tunarudi pale pale. Katika mechi ya ngao ya jamii misimu miwili iliyopita, ile ambayo Mayele ndo ametua, Makambo alikuwa amerudi. Ushafahamu eh? Akili nyingi tulikuwa tunazo kwa Makambo.
Yaani kweli matumaini mengi yalikuwa kwa Makambo.
Umeelewa eh? Mengi. Hata Mayele siku ambayo, nisikilize, hata Mayele siku ambayo anaanza katika ile siku ile adabi ya ngao ya jamii, Mayele anaanza, watu wanasema da,
Alikuwa azungumzi wala hata hana taa habari. Huyu ni nani?
Mayele hau vipi?
Nani?
Unaweza kukuta Gamondi huyu akamweka mbele siku hiyo.
Kweli?
Mimi nakwambia, twende.
Kweli?
Mimi nakwambia. Alafu ndo tukaje?
Sawa.
Kwa sababu nisikilize, nisikilize.
Musonda? Musonda?
Wewe unajua Gamondi kwa nini alikataa mechi ya kirafiki?
Hapana, sija.
Mpaka siku ambayo ya mechi kabisa.
Ujue miongoni mwa tofauti ya Mayele na Konkoni ni moja. Mayele amekuja katika timu ambayo yani tuseme Yanga ilikuwa kwenye sakaratul mauti. Washambuliaji wote ambao walikuwa wamepita hakuna alikuwa ameacha jina zaidi ya huyo Makambo ambao walikuwa wamerudi pamoja.
Kaiokoa.
Unajua Makambo alikuja yako aliwafanya afu akaondoka. Kutokea hapo Yanga kastruggle, yani hawakuwa na mshambuliaji mwingine ambaye alikuja, kwa sababu wakina Yikpe
Mara kina Molinga, mara kina Sapong, mara
Wakina
Nyimie
nani, yani wale.
Sydney.
wote wamekuja kuchekesha. Kwa hiyo hata Mayele alipokuja, kitu pekee ambacho labda kile kinamuumiza kichwa ni historia, sio performance, historia ya Makambo.
Ya Makambo.
Kwa hiyo ni rahisi wewe kwenda kutengeneza ufalme wako, lakini leo hii Mayele ameondoka, yako aliyoacha katika klabu. Afizi anakuja kama kwenye documentary Mayele huyu. Kwa hiyo yani mwenyewe sasa yeye mwenyewe ana kitu cha kutaka kuonyesha watu.
Ana pressure.
Lakini ukienda sehemu ambapo hakuna mtu aliyefanya, hata kama ukikosea lawama hamna.
Lawama hamna.
Lakini sisi tukikaa bwana kwa Mayele ujue ile goli ile. Sio umeelewa?
Ndio.
Ndio changamoto anaenda kukutana nayo, tofauti ya Mayele na huyu Afizi.
Na Fizi.
Kwamba Mayele amekuja ni historia tu. Lakini tukimtazama Molinga, sijui yule Yikpe Nyimie, Sidney Ulikobu.
Sawa Mkunga, tuache haya. Anasema Robertinho asuka bomu Simba, Akichambua kiufundi kikosi chake cha ushindi, amtaja Chama, aikoleza combination ya Onana na Fabrice Ngoma.
Kocha la mpira hilo, na umeona jana juzi hiyo imepigwa sana pira kubwa sana pale kwa Mkapa pale. Mashabiki si kwamba tu walijaa kwa Mkapa, lakini mashabiki walipata keki ya Simba Day kutoka kwa kocha Robertinho.
Ya Simba Day. Na kwa kuongezea hapa nilipitia gazeti anasema kwamba Robertinho bwana ameshaijua first 11 yake ambayo yeye ataanza nayo.
Rahisi tu inapangika ile.
Na lakini kwa kuongezea anasema kwamba anahitaji muda kidogo tu ili kuweka muunganiko mzuri wa kikosi cha pili ili kupata mwendelezo wa rekodi nzuri katika ufungaji wa mabao.
Watu wengi waliamini kwamba labda Kibu Denis angepoteza namba ama Mzamiru Yasin, lakini Robertinho ni watu ambao amewapa kipaumbele.
Sawa sawa.
Habari ya mwisho anasema Yanga kwa mziki huu wapinzani wajiandae.
Tusubiri Tanga bwana, kwa jamii bwana.
Subiri Tanga, tusubiri Tanga.
Sawa, mimi kijiti nimekirudisha kwa David Felician.
Tusubiri Tanga. Na mimi nikushukuru sana, na leo katika meza yetu tulikuwa na magazeti matano, matatu ya Hub News, lakini pia mawili ya kimichezo kwa maana ya Sport Extra, lakini pamoja na Mwana Sport, na tumemaliza hivyo. Asante sana Betha Mswaga na ndugu zangu hapa katika meza ya magazeti. Jina langu ni David Felicia D7 katika upande wa sponsor.
Tuna Clear Optics wanajihusisha na masuala ya miwani pamoja na perfume, lakini tuna GSM.
Asante sana na niwatakie asubuhi njema.